Wito ukitolewa kwa serikali kuongeza mgao katika hazina ya vijana ili kuwezesha mamilioni ya vijana wasio na ajira kuanzisha na kuendeleza biashara zao binafsi. Wakizungumza mjini Kakamega, washikadau katika sekta ya uchumi wameikashifu hatua ya serikali kuwatuma vijana katika mataifa ya kigeni, wakiitaka serikali kuanzisha mradi ama miradi ya kuzalisha ajira hapa nchini. Mwaka jana serikali ilitangaza kuwa ilikuwa imetafuta zaidi ya nafasi za ajira 200,000 katika mataifa ya nje, huku ikipania kuzalisha zaidi ya nafasi milioni 1 kila mwaka.
To challenge the young people, the entrepreneurs, the people of Kakamega to arise and take charge of the opportunities that are around them, the opportunities that are within the country, and also more so the opportunities outside this country. It is our endeavor to tap into the energy of the youth, to tap to the energy of the entrepreneurial mind in Kenya, and especially the mind of entrepreneurship in Kakamega, and ask them to channel that energy towards a mind that returns something for themselves and their children and their generations.
It's a shame that a country of 57 going to 60 million people, Kenya, would want to take its youth to Singapore or Finland, who have a population of less than 10 million people, to go and look for business opportunity there. Opportunity is in services and goods. Services are offered to people. So the more people you have, the more opportunities of offering service.
There's so many opportunities in this country, both in government and both in private sector, that we want people to change their mindset, to see the opportunities that lies in this country, because we have a beautiful country, we have a wonderful nation that we need to build, and the only way to build is ground up, from micro to grow upward.